Naam, ni miongoni mwa taarifa zinazojiri kupitia hapa Uhondo TV, ambapo Mamlaka ya Udhibiti wa Huduma za Nishati na Maji EWURA imetangaza bei kikomo za bidhaa za mafuta na petroli hapa nchini. Bei hizo zitaanza kutumika kuanzia Jumatano ya tarehe 7 Septemba 2022. Bei za mafuta katika soko la dunia za Julai 2022 zimepungua ikilinganishwa na bei hizo kwa Juni 2022. Hivyo bei za mafuta katika soko la ndani zimepungua vilevile kwa kati ya shilingi 271 lita na shilingi 362 lita kwa petroli, kwa shilingi 430 lita kwa mafuta ya taa ikilinganishwa na bei zenye ruzuku kwa Agasti 2022. Kwa mafuta ya diesel, ukiachana na bei ya Tanga ambayo imeshuka kwa shilingi 13 lita za bei Septemba 2022 imeongezeka kwa shilingi 37 lita kwa shilingi 86 lita kwa Dar es Salaam na Mtwara Swai ukilinganisha na bei zenye ruzuku za Agasti 2022. Ili kuendelea kupunguza madhara ya ongezeko la bei za diesel hapa nchini, ambapo shughuli nyingi za kiuchumi zinategemea diesel hapa nchini, ili kupunguza tofauti kati ya bei za petroli na diesel, serikali imetoa ruzuku ya shilingi bilioni 65 ili kupunguza bei za mafuta za mwezi Septemba 2022. Kwa kutoa ruzuku hiyo, serikali imepunguza bei za bidhaa za mafuta kwa mwezi Septemba 2022 kama ilivyoonekana. Niliyekusomea taarifa hii naitwa Edita Chiwaligo kutokea hapa Uhondo TV.